Nilikuta pete ya uchumba ndani ya suruali yake, simulizi ya mapenzi ya kusisimua, yenye maumivu, mshangao na kishemu ya kwanza, penzi lililojengwa kwa imani. Nilimpenda Ethan kwa moyo wangu wote. Hakuwa na mali, hakuwa maarufu, lakini alikuwa na kitu adimu, utulivu na huruma. Tangu nilipompokea kwenye maisha yangu, siku zote alionekana kama zawadi kutoka kwa Mungu. Tulipika pamoja, tulisali pamoja, tulipanga maisha pamoja. Tulipoanza mahusiano, aliniahidi, nitakuchumbia mbele ya kila mtu siku nitakapopata kazi nzuri. Na kweli alipata kazi mpya kwenye kampuni ya bima. Alikuwa na furaha, alikuja nyumbani na zawadi ndogo ndogo kila wiki. Lakini kulikuwa na kitu kimoja ambacho kilianza kunisumbua. Simu yake iliwekwa silent kila mara akiwa nyumbani. Siri iliyofichika. Siku moja alikuwa bafuni akichukua shower. Simu yake ilikuwa sebuleni, lakini haikuvuma hata mara moja. Niliichukua nikaiangalia, hakuna ujumbe wowote mpya, au labda alikuwa akifuta. Lakini moyo wangu haukupumua vizuri. Niliamua kufanya kitu ambacho sijawahi fanya maishani mwangu. Nilichukua suruali aliyovua nikaanza kuikagua. Nilichunguza mifuko yote, na hapo ndipo nilipoigusa. Kidole changu kiligusa kitu kigumu. Nilikitoa taratibu, pete. Pete ya uchumba, ndiyo, yenye maandiko madogo yalisema, To my Queen L. Mshangao, maswali na maumivu. Machozi yalianza kunitoka kabla hata sijaketi. Moyo wangu uliuma kana kwamba ulikuwa ukipasuliwa kwa kisu. Nikaitazama pete, nikakumbuka ahadi zake, nikakumbuka mikono yake midogo aliponiahidi ndoa. Alipotoka bafuni, nilikuwa nimekaa kimya. Nilikuwa nimeificha pete ndani ya mkono wangu. Aliongea na mimi kawaida, hakujua kitu. Mpaka nilipomwambia, umenunua pete ya uchumba? Akaishiwa maneno. Akabaki amenitazama. Kisha akasema, Vanessa, si kama unavyofikiria. Niliinuka, nikampa pete yake. Mwambie El kuwa ametangulia. Mimi narudi kujenga moyo wangu upya. Miaka miwili baadaye, simulizi ya kujikua. Leo ninaishi mji mwingine. Nina kazi yangu, marafiki wapya na moyo uliopona polepole. Wakati mwingine huwa najiuliza, je, El alimkubali Ethan kweli? Au labda alipoteza kila kitu kwa sababu ya tamaa ya kuwa na vyote? Lakini kwa upande wangu, nilijifunza thamani ya kusikiliza hisia zangu za ndani. Na sasa najua, mapenzi ya kweli hayawezi kuishi katika giza la uongo. Kama utampenda mtu, mpende kwa ukweli. Usiweke pete kwa mmoja na moyo kwa mwingine. Maumivu ya kuumizwa ni makali zaidi pale unapoamini kuwa haukuwahi kudanganywa.